Tumekuja leo hapa kutembelea dampo na kuona hali halisi. Kiukweli dampo ni mtihani mkubwa kwa wananchi ambao wanaishi Kinyamwezi. Limejaa, limefurika, miundombinu yake bado hairidhishi, miundombinu ni mibaya. Wananchi wanateseka, maji yanatiririka mpaka majumbani kwa wananchi. Haya maji yana sumu nyingi sana na yanatoka kwa wingi sana. Hasa kipindi cha mafuriko ni hatari, yanaingia mpaka ndani kwa wananchi, maji ambayo yana sumu, wananchi wanapata madhara, wanapata mapere, wanawashwa wakiwakanyaga. Na maeneo ambayo yanapita haya maji ni njia ambayo wananchi wanaitumia. Wanapita watoto, wanafunzi wanaokwenda shuleni, lakini wanayakanyaga hayo maji kwa sababu hakuna daraja au kalavati lililowekwa. Hata ukija huku dampo, mazingira yake ni mabaya sana. Barabara ni mbaya, hakuna miundombinu ya barabara, magari yanaingia kwa shida, taka zinafika, nyingine zinaishia njiani. Kwa hiyo hali halisi ni mbaya. Naiomba serikali iweze kutusaidia kuboresha ili dampo. Nakumbuka Mheshimiwa Rais aliahidi katika kampeni zake kuhusu dampo la Pugu kufanyiwa ukarabati na kufanyiwa uboreshwaji. Basi nilikuwa naomba serikali iweze kutusaidia pamoja na jiji. Lakini pia watusaidie kwa wananchi ambao wanaishi wanateseka, wawatengenezee barabara na kuwaekea mitaro, kwa sababu hili dampo linatuathiri sisi, lakini hatufaidiki na chochote. Kwa hiyo watusaidie basi hata miundombinu ya barabara. Liko daraja wametuwekea pale, lakini mvua zikinyesha daraja lile limejengwa lakini halina ubora mzuri. Mvua zikinyesha maji badala ya kupita ndani ya daraja yanatoka mengine yanasambaa nje yanakwenda kwa wananchi, kwa sababu yale makaravati walioweka midomo yake ni midogo sana, na sasa hivi mvua zinazonyesha ni kubwa mno. Kwa hiyo maji yanavyofika katika matobo yale kupita yanashindana, matokeo yake yanavuka maeneo ya watu, na maji ya mvua yanakuwa yanachanganyika na haya maji yanayotoka dampo, yote yanakuwa yanaleta matatizo. Tunaiomba serikali kila halmashauri iwe na dampo lake. Sasa hivi dampo hili limehelemewa. Dar es Salaam nzima inakuja kutupa taka hapa. Basi itusaidie, kila wilaya iweke dampo lake, na sisi manispaa ya Ilala tubakiwe na hili dampo moja, kwa sababu hali ni mbaya sana, huduma zake ni mbaya. Hata ukiangalia magari yanayoleta takataka huku ni takataka, magari mabovu. Basi serikali au halmashauri zinunue magari mazuri ya kubeba taka ambazo zinakuwa kama zinasindikwa, zimefunikwa, zikija huku zinapita. Lakini magari yakiharibika barabarani wiki nzima zinaangusha matakataka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kila wilaya iwe na dampo lake kutupunguzia mzigo wananchi wa wilaya ya Ilala.